Ni huzuni kubwa iliyotanda baada ya mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali kuezua na kubomoa nyumba kisha kuacha watu 55 bila makazi na huku ikijeruhi watu wanne katika vijiji vya Charaminwe na Singiwe vilivyopo katika kata ya Liowa wilayani Kalambo mkoani Rukwa. Baadhi ya wananchi ambao pia ni waathirika wa tukio hilo kwenye maeneo hayo wamesema mpaka sasa wanaishi kwa majirani na wengine wameweka mahema ya muda wakati wanaendelea kukarabati nyumba zao na kuiomba serikali kuwapatia msaada zaidi.
Mvua hiyo iliambatana na upepo mkali. Hapa tukio lilivyotokea, palikuwepo mama na watoto wanne hivi walikuwa ndani humo. Kwa huo upepo uliangusha nani nyumba na kuangukia ndani ukuta huo uliosababisha maumivu makali ya watoto watatu hao pamoja na mama mmoja.
Tulikuwa ndani na familia, familia zilikuwa 10. Mvua ilianza kupiga, upepo ulipoingia ukang'oa bati na kutupa nje.
Naomba serikali nisaidie kwa mapungufu niliyonayo, maana ni mengi mapungufu tuliyonayo kuanzia muda na masaa ni mengi sana. Naomba serikali inisaidie.
Pondamari ni mmoja wa mafundi ujenzi kwenye maeneo hayo ambapo amesema chanzo ni kutokana na nyumba zilizo nyingi kutojengwa kwa saruji, kauli iliyoungwa mkono na mtendaji wa kijiji cha Charaminwe Everada Chipeta.
Hapo kinachotakiwa kufanyika ni kusilipa sana sana nyumba ili upate na uzito ndani.
Yaani kwa kuwashauri zaidi, labda tutawashauri waanzie chini, walau simenti, wakifika usawa wa dirisha na wanapofunga juu watumie simenti, walau itasaidia. Kwa sababu
Legius Boimanda ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kalambo amesema mpaka sasa watu 55 hawana makazi na wengine watatu wamelazwa hospitalini baada ya kuangukiwa na nyumba walizokuwa wakiishi.
Wananchi kama 55 wamekosa makazi mahali pa kuishi. Kwa hali hiyo, kwa muda ambao ulitokea jana kwa kuvuma kwa mvua nyingi na upepo kulimesababisha wananchi kama wanne wamejeruhiwa.
Katibu tawala wilayani humo Frank Charo amekiri kutokea kwa tukio hilo na kusema serikali inaendelea na jitihada za kuwasaidia waathirika wa tukio hilo.
Natoa wito kwa wakazi wa wilaya ya Kalambo kujenga nyumba kwa kutumia simenti, kwa sababu nyumba nyingi zilizobomoka ni zilizojengwa kwa udongo, na udongo wa huku sio mfinyanzi, haushiki tofali vizuri kiasi kwamba mvua ikinyesha zikilowana ni rahisi kuanguka.
Mtazamaji, hili ni baadhi ya hema tu ambazo wananchi wa maeneo haya wamezitengeneza kwa ajili ya kupata usingizi wa muda mfupi wakati wakiendelea na ujenzi, kutokana na mvua kubwa iliyonyesha ambayo imezua nyumba kadhaa na wengine kukosa makazi. Kutoka kijiji cha Charaminwe kilichopo kata ya Roho wilaya ya Kalambo hapa mkoani Rukwa, mimi naitwa Baraka Rusajo.